Kwa sababu hata watu wanafanya biashara wakichelewa kufika nyumba zao, wakifika nyumba zao, hiyo ni kama amemaliza miaka 100. Sababu vijana wa siku hizi wengi wamekuwa majambazi. Sauli investors wote wameenda. Kwa hivyo tunataka kama hii serikali ingekuwa serikali ya kujali mwananchi, ingeleta hata magavana iweke pamoja.
Eh.
Mtu kama huyu ambaye mnasema Susan Kihika, mimi hata nilikuwa nalia nikisema hivi, kwa nini mnachagua Susan Kihika akiwa senator hakuwa anaonekana, hata namba yake ya simu haikukuwa inaingia.
Huyu Susan Kihika huyu kabisa. Sawa. Hayuko hata kwa mtandao, hayuko hata kwa mtandao.
Mimi mwenyewe mwenye naongea hivi nimetembea kwa Lee Kinyanjui wakati wa Susan Kihika akiwa senate, nikatembea kwa Chelule, Elisa Chelule women rep, nikatembea wote.
Mwambie.
Mimi najua wale waliotenda kazi. Mtu kama Chelule ni mtu mtenda kazi, lakini Lee Kinyanjui ni mtu mtenda kazi, lakini Susan Kihika hata wakati alitangazwa, mimi nilibaki nikilia nikisema, watu wa Nakuru wanataka kuona ndio wakuje kuona kwamba huyu mtu si mtu wa kazi. Mimi hata Susan Kihika, mimi ni masikini wa mwisho, lakini wacha nikuambie, hata ukiniletea chupa mimi siwezi nikakupigia kura, kwa sababu wewe ufanyi kazi.
Eh. Mama nata nimpea kura. Waambiwe mapema, waambiwe mapema ndio wajue.
Lakini mimi najua hivi, nataka kupea hii ujumbe kwa Wakenya wote.
Ukuwe wakora mabwenyenye.
Mtu ambaye amesomea sheria, tafadhali usiharibu wakati wako kuchagua huyu mtu. Hata huyu Kalonzo Musyoka mumwangalie sana, ni mtu wa sheria. Huyu hawezi fanyia Wakenya kazi. Mtu ataweza fanyia Wakenya kazi vizuri ni ule mtu ambaye walikuwa serikali ya Uhuru, alikuwa anaitwa Fred Matiang'i. Ule mtu ni mtu wa kazi. Wewe hata ukimdharau ule mtu, hata mwaka moja umpe kazi hata miaka moja, utaona mabadiliko hujawahi ona. Lakini mtu ambaye amesomea sheria, ole kwako na eli usiende kupiga kura, kwa sababu hata watu wanafanya biashara wakichelewa kufika nyumba zao, wakifika nyumba zao, hiyo ni kama amemaliza miaka 100. Sababu vijana wa siku hizi wengi wamekuwa majambazi. Sauli investors wote wameenda. Kwa hivyo tunataka kama hii serikali ingekuwa serikali ya kujali mwananchi, ingeleta hata magavana iweke pamoja.
Eh.
Mtu kama huyu ambaye mnasema Susan Kihika, mimi hata nilikuwa nalia nikisema hivi, kwa nini mnachagua Susan Kihika akiwa senator hakuwa anaonekana, hata namba yake ya simu haikukuwa inaingia.
Huyu Susan Kihika huyu kabisa. Sawa. Hayuko hata kwa mtandao, hayuko hata kwa mtandao.
Mimi mwenyewe mwenye naongea hivi nimetembea kwa Lee Kinyanjui wakati wa Susan Kihika akiwa senate, nikatembea kwa Chelule, Elisa Chelule women rep, nikatembea wote.
Mwambie.
Mimi najua wale waliotenda kazi. Mtu kama Chelule ni mtu mtenda kazi, lakini Lee Kinyanjui ni mtu mtenda kazi, lakini Susan Kihika hata wakati alitangazwa, mimi nilibaki nikilia nikisema, watu wa Nakuru wanataka kuona ndio wakuje kuona kwamba huyu mtu si mtu wa kazi. Mimi hata Susan Kihika, mimi ni masikini wa mwisho, lakini wacha nikuambie, hata ukiniletea chupa mimi siwezi nikakupigia kura, kwa sababu wewe ufanyi kazi.
Eh. Mama nata nimpea kura. Waambiwe mapema, waambiwe mapema ndio wajue.
Lakini mimi najua hivi, nataka kupea hii ujumbe kwa Wakenya wote.
Ukuwe wakora mabwenyenye.
Mtu ambaye amesomea sheria, tafadhali usiharibu wakati wako kuchagua huyu mtu. Hata huyu Kalonzo Musyoka mumwangalie sana, ni mtu wa sheria. Huyu hawezi fanyia Wakenya kazi. Mtu ataweza fanyia Wakenya kazi vizuri ni ule mtu ambaye walikuwa serikali ya Uhuru, alikuwa anaitwa Fred Matiang'i. Ule mtu ni mtu wa kazi. Wewe hata ukimdharau ule mtu, hata mwaka moja umpe kazi hata miaka moja, utaona mabadiliko hujawahi ona. Lakini mtu ambaye amesomea sheria, ole kwako na eli usiende kupiga kura.